Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nina furaha kuwaona na kuwasikia na Mungu awabariki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mungu anawapenda na Mungu anatumia kila mtu. Haangalii mahali umetoka, haangalii jina lako linajulikana kama nani. Bwana Yesu apewe sifa. Haangalii uwete wako. Mungu akitaka kusema na wewe atakutumia jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Okay, tutasoma maandiko ya Mungu Kutoka 4. Kutoka 4 kuanzia mlango wa 10, 11, 12. Lakini kama uko na muda unaweza soma mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimeanzia katikati tu kwa sababu ya muda. Neno la Mungu linaongelea kuhusu Musa wakati alikuwa anatumwa na Mungu. Akasema, Mungu, mimi siwezi, maana mimi yani ulimi wangu ni mzito kutoka zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine Mungu anasema nasi lakini tunajidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akinena na wewe anajua haujui kusoma. Mungu akinena na wewe anajua haujui kuandika. Mungu akisema na wewe anajua umetoka katika familia yenye chini, katika familia yenye vumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu haangalii masomo, haangalii mahali umetoka, haangalii vile watu wanavyokuita. Akitaka kusema na wewe nakwambia atasema na atakusaidia. Wacha tuanze mlango wa 10 tusikie vile Musa na Mungu walivyoanza na vile walivyoendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Tukianza mlango wa 10, neno la Mungu lasema hivi: Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji toka zamani, wala toka hapo uliposema na mtumishi wako. Kusema na ulimi wangu ni mzito, ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Oh my God. Hebu angalia vile Mungu ni mzuri. Hebu angalia vile Mungu anawaza mawazo mazuri. Kama ingekuwa ni binadamu angesema hapana, mimi siwezi sema na wewe, mtu hajui kuongea, mtu mwenye kinywa chake ama ulimi wake ni mzito. Lakini Mungu alimwambia aje, ni nani aliyeumba vipofu? Si ni mimi Bwana. Ni nani aliyeumba bubu? Si ni mimi Bwana. Kwa hivyo enda mahali na kuambia uende, ufanye vile navyokuambia ufanye, ni kwa sababu nitakusaidia. Oh my God, Mungu ndiye atakaye kusaidia. Usijichukie maana watu wamekuchukia. Usijidharau kwa shida yenye unapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu amewapatia kazi ya kufanya, lakini wanaangalia wajasoma, lakini wanaangalia ulimi wao ni mzito, lakini wanaona hawana macho. Mungu anajua hauna. Mungu ndiye alikuumba jinsi ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Usikose kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya ile kiwete uko nayo, ama ya ile yani ile mambo uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanajiangalia hawana masomo. Kuna wengine wanasema sijui kusoma Kiingereza. Kuna wengine wanasema Kiswahili ni ngumu. Kuna wengine wanasema hata kuangalia Biblia kwangu ni ngumu. Lakini Mungu akisema na wewe ni lazima atakufunza. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali kumtumikia Mungu jinsi ulivyo, ni kwa sababu ni yeye atakaye kusaidia, ni yeye atakaye kufundisha. Haleluya. Tusikose kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya umaskini. Tusikose kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya masomo. Mungu anajua, na yeye ndiye atakaye kuongoza, yeye ndiye atakaye kukuonyesha vile alivyoambia Musa, nenda, nitakuwa pamoja nawe, nitakufunza jinsi utakavyosema. Raba shakarabozaya. Hivyo ndivyo Mungu atakavyokufunza kusoma neno lake. Hivyo ndivyo Mungu atakavyokufunza hata kulishika. Hivyo ndivyo Mungu atakavyokufunza. Rubu kantarabasheke horibakaya ndarabozaka. Sijui kama mnasikia vile ninavyosikia. Mungu ndiye atakayekufundisha, sio mwanadamu. Mungu anajua ulemavu wako. Mungu anajua shida yako ni nini. Wengine maybe hawashiki neno, Mungu ndiye atakayekufunza kushika. Mungu ni mwalimu wa walimu wote. Mungu hatakuitisha school fees. Mungu hatakwambia nenda ukuje na wazazi. No.
Atakufundisha. Mungu hakuna siku atakuchekelea. Atatuma upendwe na watu, atakubariki kwa umati wa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikose kumtumikia Mungu kwa kasoro yenye uko nayo katika mwili. Mungu alikuumba kwa mfano wake. Mungu anajua ni kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu haangalii digrii ya mtu. Mungu haangalii rangi ya mtu. Mungu haangalii shape ya mtu. Mungu haangalii wewe unaitwa nani katika boma. Mungu haangalii umetoka kwa familia aina gani. Riba shekerebo zaka. Mungu akitaka kusema na wewe atasema na wewe kwa kila jambo vile ulivyo. Haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni kiwete, haijalishi wewe ni kipofu, haijalishi ulimi wako ni mzito, Mungu atanena na wewe kulingana na mapenzi yake. Binadamu wapende usipowapende, wasipopenda, Mungu atakutumia. Kubali kutumiwa na Mungu, kubali kufunzwa na Mungu, kubali kuendanisha na Mungu, kubali kutii sauti ya Mungu. Usiangalie shida yako, usiangalie ulemavu wa mwili wako, usiangalie shida ya viungo zako. Mtegemee Mungu ndiye atakaye kufunza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakufunza na hata kusema. Mungu atakufunza na atakufunza kwa njia mbaya, kwa njia nzuri. Kwa hivyo jifunze kushika neno la Mwenyezi Mungu. Jifunze kufuata vile Mungu anavyosema. Usifuate akili zako, usiangalie shida zako, usiangalie mahali umetoka, usiangalie mwili wako, usiangalie vile watu wanavyosema. Sikiza sauti ya Mungu, ni kwa sababu yeye ndiye atakaye kufunza. Yeye peke yake, sio mwanadamu. Yeye peke yake ndiye atakufunza. Yeye peke yake ndiye atakuonyesha njia. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, Mungu awabariki sana. Nimesikia nimefurahia sana na nikasikia nimejengwa tena kabisa. Sijui nyinyi mnasikia vipi. Kwa hivyo Mungu awabariki tena sana. Usiangalie shida yako. Fanya kazi ya Mungu. Mungu atakutangulia. Vile alivyotangulia Musa, hivyo ndivyo atakavyokutangulia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usifaidhike, usiogope, bora umtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu kwanza, na Mungu awabariki, na mufocus na Mungu kwa kila jambo. Usifocus na shida yako, usifocus na mambo ya ulimwengu, usifocus na vile watu wanakuambia, usifocus na shida zako. Focus na sauti ya Mungu. Ni kwa sababu yeye ndiye atakaye kuonyesha njia utakayopita. Mungu awabariki na Mungu anawapenda na anazidi kuwazia mawazo mazuri. God bless you all.